Ni mwema na wakati wote. Makambi mtaa wa Kerege 2026.
Nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Asante. Wakorinto wa pili sura ya 8 fungu la 12. Wakorinto wa pili sura ya 8 aya ya 12 anasema, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu. Maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Tafakari yetu itasema usilinganishe sadaka yako na ya mwingine. Katika utoaji kuna hatari moja, kujilinganisha. Kujilinganisha. Mtu anaweza kusikia mwingine ametoa kiasi kikubwa na kusema mimi siwezi kufika hapo, kwa hiyo sadaka yangu haina maana. Lakini Biblia inatuonyesha kanuni tofauti. Mungu hatutaki tutoe kile ambacho hatuna. Haleluya. Mungu hahitaji tutoe kitu ambacho hatuna. Utoaji wetu unatokana na moyo ulio tayari na kile tulicho nacho. Kwa hiyo sadaka ya kambi haiwi mashindano kwamba kwa kuwa yule ametoa vile basi mimi sitoi au nitatoa zaidi au na namna hiyo. Hapana. Hebu tafakari, katika familia watoto wanaweza kutaka kumpa baba yao zawadi, na mmoja ana uwezo wa kununua zawadi kubwa na mwingine ana uwezo wa kununua zawadi ya kadi tu ndogo. Baba mwenye upendo hataipima mioyo yao kwa bei ya zawadi pekee. Hataipima mioyo yao kwa bei ya zawadi pekee. Ataona kwamba kila mmoja ametoa kwa uwezo wake. Ndivyo tunavyopaswa kuiona sadaka yetu tunapokuwa tukirudisha shukrani kwa Mungu kwa namna ambavyo ametutegemeza na kutulinda kwa mwaka mzima. Mwenye uwezo mkubwa asione vigumu kutoa kwa ukarimu. Haijalishi lengo ni milioni 7.5. Kama Mungu amekubariki mwaka huu umekuwa ni wa faida katika biashara na katika taasisi yako, unaweza kumshukuru Mungu kwa milioni 10, toa. Kama amekubariki kwa zaidi ya hapo, toa. Mwenye uwezo mdogo naye asijiondoe katika baraka ya kushiriki. Haijalishi ni mia kadhaa, elfu kadhaa, bado nawe unabarikiwa kwa pale unapotoa au kwa kile unachotoa. Na hivyo kila mmoja ana nafasi. Wapendwa, usimuulize jirani yako wewe utatoa kiasi gani. Jiulize mwenyewe, kwa kile Mungu alichoniwezesha kuwa nacho, je, nimekusudia kumtolea nini? Nimekusudia kutoa kitu gani? Kisha anza kuandaa na kukitenga kwa uaminifu. Bwana abariki. Amina. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante. Umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetutunza. Jina lako lipewe sifa. Tumefika jioni nyingine tena katika sherehe hizi za sikukuu za vibanda. Tunajikabidhi kwako, tunamimina mioyo yetu kwako. Tunapoleta sadaka zetu za shukurani, wale wanaoleta na kukutolea zaka kwa yale ambayo umewabariki na kuwapatia katika maisha yao, Mungu wetu pokea na zikawe baraka katika maisha yetu, lakini zaidi inapotumika kwa kutegemeza kazi yako ya Injili, wengi wakabarikiwe kwa sababu ya kujitoa kwetu. Endelea kutuponya magonjwa yetu, endelea kutupatia ushindi katika changamoto kadha wa kadha, endelea kuimarisha familia zetu, endelea kufungua fursa mbalimbali katika maisha yetu, endelea kuonekana na kutujaza na Roho wako Mtakatifu, maana tunaomba na tukiamini ni katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Sauti yangu ina nguvu, nitakuimbia. Watakaonirudisha mimi nyuma, sitasikiliza. Sitaweza ficha talanta niliyopewa na Bwana Mungu. Sitaweza ficha talanta niliyopewa na Bwana Mungu. Sauti yangu ina nguvu, nitakuimbia. Watakaonirudisha mimi nyuma, sitasikiliza. Sitaweza ficha talanta niliyopewa na Bwana Mungu.